Siri, siri nzito.
Shemeji yangu bana, kama tulivyoongea juzi.
Ndiyo shemeji.
Mtoto niliyemzungumzia ndo huyu hapa,
Aha, ndio huyo eh?
na baba mzazi wa huyo mtoto ndo huyu bwana Kipala.
Okay, huyo ndio baba yake mzazi.
Kwa hiyo sasa
Ndiyo.
lengo na mazumuni haswa, kwa sababu huyu ni single baba, anakaa na huyu mtoto, pengine kuna malezi ambayo hayakizi kwa mtoto, tofauti mtoto akilelewa na mama.
Ndiyo. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kuna kii zile hafiki. Kwa hiyo nikasema kwamba ungetusaidia kwa kile ambacho tumezungumza na ulivyokubali, nikasema basi ngoja nimlete huyu bwana na tumkabidhi kwako, angalau mtoto akapata kidogo yale malezi ya mwanamke.
Aha, shemeji yangu hilo halina shida. Ila ninachotaka kusema ni kwamba huyu baba wa mtoto akiwa amenikabidhi huyo mtoto asipotee moja kwa moja. Ehe, huyu baba awe anakuja kumuona mtoto wake japo mara moja moja, lakini kama haitoshi pia awe analeta huduma kwa ajili ya mwanawe. Mimi sina shida.
Sawa sawa.
Nitampokea huyo mtoto, nitamlea kwa mapenzi yangu yote. Kuweni na amani kabisa juu ya huyo mtoto kunikabidhi mimi. Sina shida kwenye hilo shemeji yangu.
Mimi hapo niseme tu nashukuru kwa sababu wewe ni mama wa aina yake sana, na sijawahi kuona mama mwenye upendo kama huo.
Asante. Asante.
Na kiukweli bwana mkubwa, nafikiri umesikia angalau machache ya mama ambayo ameyazungumza kuhusiana na kuleta mahitaji muhimu kwa ajili ya mtoto.
Naam kaka. Naam kaka. Naam. Naam.
Usisahau kufika.
Sawa sawa.
Yani unajua kwa hali ambayo unayopitia usione kama ndio umetua mzigo.
Sawa kabisa.
Bado unatakiwa ufike uje kumuona mwanao, kwa sababu huyu sio mzazi wake, sio nini, ni mama tu ameamua kukusaidia.
Kabisa kabisa.
Mimi kwanza nianze kwa kushukuru. Nashukuru sana kwa sababu Bwana amenieleza kama hivi, manake ulezi unamtaka mama. Ulezi mara nyingi haumuhitaji sana baba. Baba mara chache chache sana kuelekeza, kutoa maelekezo. Sasa mimi nishukuru kwenye hilo kwa kukubali hili ombi kwanza.
Asante.
Na nikuahidi huyu mtoto mimi napenda kumuona kila wakati, kila saa. Yaani nikitoka kwenye shughuli zangu napenda kumuona. Nikiwa shughuli zangu napenda kumuona. Mtoto ni mtoto na mimi ndiye baba ambaye ndio nimeachiwa mtoto. Sote tukimtelekeza, nikija kwako nikimwacha afu nimepotea, ina maana kwamba sina nia nzuri na huyu mtoto.
Haileti maana, haileti maana.
Itakuwa nia ovu. Kwa hiyo mimi mama, mambo madogo madogo kuhusu kula hivi nitachangia nilicho nacho, nitakuwa natoa sana hapa.
Asante.
Na asante asante za sabuni na nini kama hivyo. Basi basi. Basi ndugu yangu, basi.
Sasa wewe unachotakiwa kufanya ni kumkabidhi sasa mama.
Ndio. Mama bana, ndio hivyo, univumilie.
Haya, nenda huyo kwa
Usijali babangu.
Univumilie mama.
bibi huyo,
Na bibi.
Wow, mchumba.
abujubuju abujubu jubu.
Mwa, mwa. Jamani, huyu ndo mume wangu mwenyewe mhusika huyu.
Umeona kwanza alivyotulia. Yaani mtoto bwana na mama
Nimeona
Ndio.
mtoto na mama.
kiukweli. Yaani hapo sasa anahisi kama ndio.
Ah, basi basi basi.
Abujubuju.
Uko sehemu salama, sehemu salama mwanangu.
Sura yako kwani ikoje?
Usijali.
Sio mbaya, isipokuwa yuko tu sehemu salama. Anaona ni ugeni.
Njaa, atakuwa njaa.
Ugeni tu, ugeni.
Ugeni.
Inawezekana ajala kwani eh? Ajanywa uji huyo?
Nani uji ananipa kidogo asubuhi.
Aha.
Kwa muda huo mchana mchana unaweza ukamuongezea.
Basi hamna shida, ngoja tutengeneze mazingira apate kula.
Sawa.
Usijali bwana, mwa, usijali.
Umepata mchumba.
Umepata akapata mume.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.
Mzee wangu, mimi nakusikiliza. Wewe ndio umeniambia tuje hapa tukae na kikao na mimi. Lakini nilivyokuona kama leo hujaamka vizuri leo, hauko sawa. Sukari imepanda.
Yaani hivi sipewi majibu.
Sijibiwi chochote, panapita ukimya. Toka ulivyoniambia unanijibu, hamnijibu, niende mbali zaidi, tufikishane mahakamani, nikafungue shtaka, nifungue daraja daftari, nifungue jarada. Kwa sababu kama kitu hutaki sema sitaki, alafu mimi niende mbele ya safari. Sina muda wa kuchezewa tena.
Hapana, mimi nilikuwa najaribu kutafakari, ila nishapata majibu yako na kila kitu kitaenda sawa. Si umeelewa mzee wangu? Hapa pointi kubwa si fidia. Fidia ya nini?
Fidia ya malezi ambayo ni milioni 230.
Ya malezi. Milioni 230. Ambayo hii inatokana tangu uli
Plain. Siku ya kwanza, yani hapo sijaweka kutongozana wala mimba. Siku ya kwanza yani mtoto alivyokuja duniani. Kipindi hicho tulikuwa tunatumia nepi, hakuna bambino, hakuna pampers, hakuna
Sawa. Sasa pointi yangu iko hivi, naomba unisikilize. Ambayo ndio majibu ya kwako wewe ya swali lako kwa unalitaka pamoja na fidia zako. Wewe umemlea Bushra kuanzia mtoto mdogo mpaka hivi amekuwa, umemwozesha. Na ukataka hizo fidia zaidi ya milioni 230. Sasa kifupi hapa pesa hakuna. Ila malezi yapo.
pesa, hakuna. Hakuna pesa vipi yani?
Nisikilize mzee wangu. Taratibu, wala hatutagombana.
Tunagombana, hakuna pesa vipi?
Hapana, yani huo ugomvi sasa wewe unauleta wewe mzee wangu. Mbona ni jambo la busara kabisa? Nisikize pointi yangu. Wewe si umemlea binti yako? Si nataka wewe tukulee hapa kwa miaka hiyo zaidi ya 23 uliosema wewe. Tukulee hapa nyumbani ukae miaka 23. Tutakuhudumia kila kitu. Tutakupeleka hospitali ukiumwa, tutakununulia nguo, tutakuhudumia huduma zote kama ulivyomhudumia Bushra, na ikiwezekana tutakupeleka shule. Shule zipo za watu wazima, tutapeleka hata MEMKWA. Tunataka huduma. Lakini pesa hapa hakuna.
Aha.
Ila huduma zipo.
Aha. Mtaniweza jamani?
Jamani.
Bushura alikuwa na vitu vingi usiku. Anajisaidia kitandani.
Sasa hapa baba ujisaidie vipi na chumbani kwako na choo?
Ndo kila kitu kifanyike, tufate utaratibu sasa. Utaratibu utafatwa. Utaweza kunilea ndani ya miaka 23 kuanzia siku ya kwanza nilivyozaliwa. Nahitaji hakika hapa, nilimchinjia mbuzi wawili.
Sawa, tutakuchinjia mbuzi. Ikifika tu hakika 40 yako tuambie, tunakuchinjia mbuzi. Kuna ubaya?
Ndo tunaorodhesha vyote.
Sina tabu, mimi nakusikiliza unachokitaka wewe. Kama ulivyokuwa umemlea binti yako, basi na mimi tunakuweka hapa nyumbani, tutakulea kwa miaka hiyo yote.
Alivyovunja ungo tulimtoa na ngoma hapa.
Sawa, wewe tukikupeleka kwenye tohara tutakutoa na ngoma.
Tohara mara mbili mzee.
Sasa tunafuata principles zile zile za ukuaji.
Wewe una akili wewe au unajitoa akili?
Sasa baba mkwe hapo wewe ndio unataka kutafuta matatizo mengine. Wewe umesema tukufuate vile vile. Umeona? Kuna ubaya gani sasa hapo?
Aha. Okay. Safi sana.
Kuna swali nataka nijue.
Yes.
Ilikuwa hospitali au polini?
Porini.
Polini. Vichaka vipo hapa.
Safi sana. Nimekupenda wewe kijana.
Na kuna angalia.
Unataka tucheze. Yaani mimi unataka tucheze. Tutacheza kweli.
Sasa niambie kosa langu liko wapi babangu? Hebu niambie wewe, niambie wewe.
Nimeukubali mpango wako wa malezi na nitaishi hapa kwa miaka 23.
Bila shaka. Pesa hakuna, malezi hapo babangu.
Nimeyapokea kwa mikono miwili.
Ta enjoy.
Utaenjoy na wewe pia.
Mimi nataka wewe enjoy sasa.
Utaenjoy na wewe pia. Na maudhi utaenjoy.
Sasa sio mauzi ya makusudi mzee wangu.
Na mtoto ana maudhi ya makusudi.
Anapigwa kimtoto pia.
Anang'ata.
Ung'ate mkubwa.
Haya.
Unataka kung'ata?
Haina shida.
Mtoto aking'ata anapigwa.
Na ananyonya.
Sawa, vya kunyonya vipo vile, vipo vitoitoi vichuchu vya watoto vile. Tukutilia maziwa, tukutulia uji, tunakupa unyonye.
Sawa. Ila wewe
Takuniua.
230. Milioni 230 yayo.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.